Leo AYO TV na ripoti kutokea hapa Buza, Temeke, Dar es Salaam, nyumbani kwa mtoto John, ambako ametembelewa na mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo pamoja na mdau Malika ambaye alijitolea kutangaza habari yake mtandaoni na Watanzania wakamchangia bajaji. Of course tulisikia taarifa ya John ya kwamba ni mlemavu na babake alikuwa akimbeba kila siku kumpeleka shule, yani anaamka saa 11 alfajiri kwa ajili ya kumwandaa na unapofika muda wa shule anambeba mwenyewe mgongoni na kumpeleka shuleni. Tumefika hapa karibu kwa ajili ya kuipokea ripoti hii. Hapa mimi naitwa Vido.
Mimi naitwa Moses John Mazimba, ni baba mzazi wa John. Kwa kweli nimeishi naye John kwa changamoto kubwa mno. Mpaka leo Watanzania mmeniona na kunichangia, nasema asante, Mungu atawalipa. Asante sana dada Malika. Kwa kweli nilijisikia kulia,
Usilie Baba John. Jitahidi, jikaze.
lakini nashukuru Mungu ameniona, Mungu amemuona John. Sina la kusema. Nashukuru.
Mimi naitwa Malika. Ni Malika Designer jina la biashara, nipo kwenye mtandao ya kijamii hasa Instagram. Kwa mwalimu alinitumia picha ya John na maelezo na changamoto anazozipitia babake. Kwa akanitumia DM Instagram yangu, nikamwambia naomba unitumie WhatsApp, akanitumia, nikasoma, nikaona video za John anavyoteseka pale darasani. Mimi ni mzazi, ilinigusa. Nikasema peke yangu siwezi, kwa sababu nina watu kwenye social media, acha nijaribu nione watalipokeaje, ni share na wao. Kwa nikaipeleka kwenye mtandao ya kijamii. Nashukuru Mungu, wa Tanzania walijitokeza kwa wingi. Tumechanga pesa nyingi. Wakati wa makabidhiano, mheshimiwa, naomba utakabidhi.
Kwanza mimi kiukweli kabisa naungana na Mheshimiwa Diwani. Mtu wa kwanza ambaye lazima tumpongeze kwa mfano uliotukuka ni Baba John. Matatizo mengi tunayokumbana nayo kwenye jamii ni kwa sababu kama wazazi tunashindwa kusimama kwenye nafasi zetu kwenye malezi na kuwaongoza watoto wetu. Na umesemea hapo mwenyewe kwamba mara nyingi watoto wakiwa na hizi changamoto tunawaficha ndani, tunaona ni aibu. Baba John, wewe hujaona huyu mtoto ni aibu. Umekaa pamoja na hizo changamoto, umesimama kama baba, kama mzazi. Hilo ni jambo ambalo ni zito, yani lazima tuliongee hapa. Wakina mama mpo? Uchungu wa mwana, lakini na Baba John ameujua. Mara nyingi wakina mama tunalalamika, wakina baba hawashiriki kwenye ulezi. Na nishukuru Mungu, hata Mheshimiwa Rais hivi karibuni alikuwa anazindua hospitali hapa Dar, na alivyoenda kule kanda ya Ziwa, kwamba sasa tunajenga vyumba ambavyo na wazazi wa kiume wataweza kuingia kushuhudia uchungu wa mama anapo ili ajue kwamba jambo hili ni jambo shirikishi. Baba John, wewe ni mfano Tanzania nzima kwa baba wote. Na mimi nitaongea na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima akupe tuzo. Akupe tuzo kama shujaa, shujaa wa Kitanzania ambaye hujaona kwamba wewe ni mwanaume ushindwe kumlea mwana wako. Ulezi tunaachia kina mama, lakini ulezi sio kina mama peke yao. Sasa hivi jamii tunapata shida, watoto wanaingia kwenye wizi, kwenye bangi, mambo ambayo hayaeleweki kwa sababu baba yuko huku, mama yuko huku, hakuna mtu wa kuwajali wale watoto. Sasa ni lazima kama jamii na kama viongozi, na ndio maana mimi nikasema hii shughuli wanasema utamu wa ngoma uingie ndani ucheze, sio? Nimekuja mwenyewe kuishuhudia, kwa sababu kama kiongozi wenu wa wilaya lazima niwape shime, lakini lazima nitoe kongole kwa wale ambao wanasimama na kusimamia miongozo ile ambayo ya kimaadili ambayo inasaidia taifa letu kuvuka. Baba John, wewe ni shujaa, sio Wabuza, sio Watemeke, wa Tanzania nzima. Na nadhani Mheshimiwa Waziri ana kongamano hapa sio la ndoa kitu fulani. Mimi nitaenda kukusemea kiukweli.
Baba anambeba mtoto kwenda shule tena mjini hapa. Wengi wangeona noma. Hey, mnataka kuonekana kwenye vigoda, kwenye mabaa, kwenye bodaboda, kwenye mambo yale ya kistarehe. Lakini sio kwenye haya majukumu ambayo ni mazito. Wengi wangeona aibu. Naongea uongo? Lakini we baba uliona kabisa huyu ni mtoto wako na mtoto mwenyewe mzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Ukasema na yeye ana haki. Ukasema na yeye ana haki ya kufanya nini? Ya kupata elimu. Hujarudishwa nyuma na vikwazo. Na nikwambie ni kwa sababu ya moyo wako ndio Mungu amekufungulia hizi neema. Huko nyuma ukikosa malezi nyumbani, malezi ulikuwa unayapata wapi? Shuleni. Yaani ulikuwa kuna yule mwalimu kama hujanyooka anakunyoosha kweli kweli. Mama, nilifikiri wale walimu wameisha, lakini kwa kupitia napata imani kwamba wale walimu bado wapo. Yaani kitendo cha kuguswa na hali ya huyu mtoto, sio ndugu yako, sio mtoto wako, sijui, sidhani kama mmetoka jamii moja, lakini umesimama kwa nafasi yako kama mwalimu. Na walimu wengi tumejisahau. Uongo uongo? Walimu, nafasi yetu ya ulezi iko pale pale. Lakini walimu ni lazima tushirikiane na nani? Wazazi. Wazazi tusiachie ulezi walimu peke yao, lakini walimu, swala la ulezi na kutoa muongozo kwa vijana wetu ni lazima tuwasaidie wazazi wetu, kwa sababu sisi kama walimu tunakaa kipindi kirefu zaidi na hawa watoto.
Naitwa John Moses Mazimba.
Umejisikiaje leo ulipopewa bajaji, baba alipopewa bajaji?
Nimesikia furaha.
Neno gani la kumwambia watu waliochanga kwa ajili ya baba kumpa bajaji?
Mi naambia asante sana.
Na baba unamwambia neno gani?
Asante.
Na kiongozi ambaye amefika ambaye ni mkuu wa wilaya, ulikuwa na lolote kwa
Naambia asante sana.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Umembeba mwanao kwa muda gani? Kuelezea Tanzania mara nasikia uko unambeba mwenyewe unampeleka shule.
Na toka ameanza chekechea, nilimwanzisha chekechea. Baada ya kuona juhudi zake anaendelea vizuri, ikawa inanipa moyo na mimi. Kwa hiyo nimsomesha chekechea pale, akawa amefaulu vizuri, nikaona na mimi matumaini yanakuwepo. Nikaenda kutafuta shule, maana nilikuwa sina uwezo, sina ndugu wa kunisaidia, sina. Basi tukaenda pale shule, kuna shule mbili, Amani na Buza. Amani wakasema hatuna kitengo cha watu kama hawa walemavu. Nenda Buza. Kwenda Buza ndio nakutana na mwalimu huyu mlangoni. Akasema, vipi baba, mbona umembeba mtoto hivyo? Anaumwa? Nikamwambia hapana, haumwi, ni mlemavu. Akasema, hana wheelchair? Nikamwambia hana wheelchair, hana nini. Unaishi na naye? Nikamwambia tunaishi wenyewe. Akasema basi njoo mlete huku. Tukaenda, akanisaidia mpaka tukaandikisha kila kitu, akapewa kitabu asome, anasoma, anatuma message, yuko vizuri kwa kweli kichwani, ananipa moyo. Kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo hivyo hadi mwalimu akasema hapana, kwa hili ngoja atajaribu tutafute wahisani kama itawezekana wakusaidie apate angalau wheelchair. Nikamwambia atashukuru sana mwalimu. Akasema wewe vumilia tu, ulipotoka sio mbali, sio karibu, ni mbali. Na kweli ndio kidogo siku nakuja kuunganishwa na dada Malika, anasema ye mwenyewe alichosikia uchungu, mimi mwenyewe toka siku hiyo ikabidi nisile. Nikamwambia kabisa, tulipoenda hadi CCBRT akasema baba John, twende kwanza ukanywe chai. Nikamwambia nimefunga. Sikuamini kama itatokea swala kama hili. Unaona? Na kweli nashukuru Mungu amejibu, Watanzania wamenichangia kwa moyo wote. Nimeshangaa kwa kweli. Nashukuru sana.
Na ulikuwa unatembea umbali wa kilomita ngapi kumpeleka shule?
Oh, ni kama kilomita 2. Nafikiri Buza, shule ya Buza iko karibu na hospitali. Kule juu kabisa barabarani.
Ulikuwa unambeba kila siku hivi.
Kila siku hivyo.
Watakaojiuliza mamake yuko wapi?
Mama yake kuna mambo tu yalitokea akawa ameondoka.
Okay.
Lakini huwa kuna muda anakuja kumuona.
Unaona, kuna muda anakuambia bana nafanya nani kidogo na kilimo, lakini nikimaliza takuja. Niambia sawa.
Alikuachia na umri gani?
Ni tangu alipofariki Magufuli pale.
No. Okay. Mpaka sasa hivi.
Sasa hivi ila huwa anakuja kumuona.
Mkono na wewe ulipata shida ama?
Huu nilipata shida ya pikipiki. Sasa nilichokuwa naendelea kumbeba ikajitokeza shida nyingine hapa. Kwa sababu nilikuwa na tu huu ndio wa kulia, inabidi akae hapa. Kumshusha lazima nitumie huu, nimtoe mgongoni huku nimshushe na huu. Sasa ikawa imepatikana shida hapa. Lakini nilichoenda kwa daktari akasema itakaa sawa. Lakini kwa sasa hivi huyo ana uzito mkubwa. Kama utapata ile wheelchair itakuwa ni vizuri zaidi na itakusaidia.
Neno lolote kwa Watanzania na wadau waliojitokeza kwa hili.
Nashukuru sana Watanzania walionichangia, mmeonyesha moyo wa upendo. Namshukuru Mheshimiwa DC Dangu Jokate, namshukuru Malika mwalimu wake, nawashukuru sana. Mungu atawalipa kwa kile mlichotoa. Amen. Awarudishie mara 100. Amen.
Majina unaitwa nani?
Majina naitwa Moses John Mazimba. Huyu ni babangu alikuwa anaitwa John. Kwa hiyo nikampa jina la baba.
Oh, John Moses.
Mazimba.
Asante sana. Ila vitu vingine anaweza kufanya mwenyewe.
Anafanya mwenyewe, tunasaidiana, muda akirudi, anaosha vyombo, anapakua chakula. Yuko vizuri.
Na labda kuhusu kusaidiwa labda kimatibabu anaweza akakaa sawa.
Kwa CCBRT walisema haiwezekani. Alisema hayo ndio itakuwa maisha yake, zaidi hapo atabadilishwa wheelchair.
Okay, na shida kubwa ni nini hasa ambayo inamsumbua?
Alizaliwa na mgongo wazi.
No.
Sasa katika kumwandaa kwenda shule inabidi umpige bomba.
No.
Naamka saa 11:30 au saa 10. Kwa sababu ile bomba inatumia saa zima ili kuflash ule uchafu. Baada ya hapo namvalisha pampers, nampeleka shule.
Pole sana.
Asante sana.